For president. I have made a decision of coming back to politics in full force. 2027, I will be vying for president. I have made a decision of coming back to politics in full force. In 2027, I will be vying for president. I have made a decision of coming back to politics in full force. In 2027, I will be vying for president. I have made a decision of coming back to politics in full force. Kindly, I would like to ask for your votes when the time comes. Also, allow me to congratulate a young boy called Cool Kid. This boy is talented in predicting matches and giving people free betting tips and slips. Keep up, Cool Kid.
So thank you, outgoing President Uhuru Kenyatta, for the recognition. In 2027,
I have made a decision of coming back to politics in full force.
Meitolea jasho, msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia?
Up one morning and it is 5 years and you have not even cleared your throat in parliament. Bado hujasema anything. So I want to encourage every member of parliament. The most important aspect of a member of parliament is to speak on all the issues, legislation, to ensure that there is oversight and to represent your people, the people who elected you. And while I encourage everybody to enjoy and to use that democratic space, and while we believe in democracy, to ensure that there is oversight and to represent your people, the people who elected you.
Basi bila shaka maneno ni kama hivyo, vibwaga, vituko, matukio ya kila aina, sarakasi, uigizaji, vibwebwe, aina yote ya kuibukia hapa YBN Breaking News ni kituo chako ukipendacho. YBN Breaking News ni moja kwa moja tunaenda kutizama msimamo wa aliyekuwa rais wa Kenya, ukipenda Uhuru Muigai Kenyatta, baada ya kumaliza mihula yake miwili. Imembeba kuona haieleweki, ni nchi haitembei vizuri, ni watu wanamrai, hatuelewi kikamilifu. Ni uamuzi kutoka moyoni mwake kufikiri kurudi kwenye debe au ni kitu gani kimemfikia rais aliyestaafu Muigai Kenyatta? Tunajua katiba ya Kenya iliyopitizwa na rais mwenda zake Emilio Kibaki aliweza kung'ang'ania nafasi kuu ya katiba ya nchi hii, katiba iliyokuja na mageuzi ya mambo mengi. Bali na hayo, nitasema sheria ni msumeno, lakini msumeno umeharibika meno hayo. Na kwa hivyo ninaona hapa katika video zangu aliye sasa mamlakani. Sikiza.
Basi najiomba usubscribe, najiomba usubscribe, and like, share and comment. Katika habari hii yote, mimi ni waka OOH YES Breaking News. Unapokalia uongozi, unavutiwa na ule uongozi. Hamuna fisi anayekamata ayara au swara anakubali itoke mdomoni mwake tena. Fisi wakati wa nyama sio fisi, bali ni mnyama mkali. Fisi anamnyang'anya chui au simba mlo wa nyama, kwa sababu kile fisi imekamata haiachilii. Na kwa hivyo katika uongozi, baada ya kukalia kiti, utamu wa kile kiti hauondoki kamwe. Ni zaidi ya mdomo umerambishwa asali, unabaki ukidondokwa na ule utamu. Sijui na sijui wazo gani na wewe unaweza chukua na nalo. Raisi mstaafu ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta, ni kitu gani amewaza, amefikiria? Maana tunajua katiba iliwekwa na mzee Emilio, rais mstaafu, na mwenda zake.
Stood there grinning, shoulder to shoulder.
Hapo rais ambaye ni mwenda zake hayati Emilio Kibaki, baada ya vyote aliungana na aliyekuwa waziri mkuu ambaye ni Raila Amolo Odinga. Kipindi kulitokea heka heka za hali ya hatari, kipenda pale mwaka wa 27 mtwaliwa na 28, wakati mataifa yote yalilenga hapa nchini baada ya kutoambatana kati ya hao wawili baada ya uchaguzi. Tumeona aliye sasa mamlakani. Kuna wengi sana wamesema miaka 5 haijamtosha. Hii ndiyo inayolemaza nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya ni nchi nzuri sana, lakini ni kitu gani kinaisumbua nchi ya Kenya? Nchi ya Kenya ni kivutio Afrika mzima na hata ulimwengu mzima. Ukiangalia nchi ya Kenya, nchi zote ulimwenguni zinaipenda na zinaiheshimu. Lakini tatizo kubwa katika nchi ya Kenya ni katika uongozi. Ni nini kimebadilika baada ya katiba kupitishwa, kila mtu ni miaka 5, na akirudi kwa kinyang'anyiro anaongezewa nafasi ya miaka mingine 5? Imekuwaje kulaghai na kuwapembeleza na kuwavutia watu wakuje upande wako na kuona ni vizuri badala ya miaka 5 ikafikie miaka 7? Ni kitu gani kinaumiza nchi hii ya Kenya?
Nchi ya Kenya ni kivutio kutoka wanyama wa porini. Lakini sikiza, sikiza kwa masikio yako, maana ni vizuri kusikiza. Tunaposikiza tunapata
Wake up one morning and it is 5 years and you have not even cleared your throat in parliament. But it's too late. Or you can wake up one morning and it is 5 years and you have not even cleared your throat in parliament until it's too late. Or you
Aliyekuwa rais wa pili alitembeza nchi hii zaidi ya miongo 24, na watu wakaaji wa nchi hii wakatoa fujo hadi kukawa na siku yajulikana kama Saba Saba. Miaka 24, lakini bado Kenya ilibaki inaonekana kuna tetezi za watu. Je, kama miaka 24 bado Mkenya alilalamika, miaka 7 ndiyo ataridhika akose kulalamika? Mkenya analalamika anapoona matakwa yake hayatimizwi, maono yake hayaheshimiki, haki yake haiheshimiki. Mkenya raha yake ya kwanza ni afya, apate afya ili Kenya isonge mbele. Mkenya anachokitaka cha pili sio kiongozi anataka, ni kiongozi aliye na haya. Ya kwanza ni afya, ya pili ni elimu, ya tatu ni ajira na ya nne ni usalama. Mambo haya manne ndiyo Mkenya anataka kiongozi anayeyafahamu. Mkenya haangalii mahali amefikia kiongozi. Kiongozi sio kiongozi, kiongozi wa Mkenya ni hayo manne: afya, elimu, ajira na usalama. Mkenya amechoka hata akiongozwa miaka 2. Pasipo hayo manne, hamna kiongozi Mkenya anavutiwa naye. Yeyote atakayekalia pasipo haya manne, Mkenya atasukumana na yeye. Mkenya atamsukuma kwa njia yeyote ile. Mkenya anahitaji kuongozwa na afya, elimu, ajira na usalama. Sikiza miaka hii miaka
Is to or you can wake up one morning and until it's too late. Or you can wake up one morning and it is 5 years and you have not even cleared your throat in parliament. Bado hujasema anything.
Mkenya iwe ni mwaka mmoja, lakini anahitaji afya, anahitaji elimu, ajira na usalama. Mkenya habagui ni nani, ni miaka mingapi. Anachokihitaji ni mambo hayo manne. Sikiza haya.
Your votes when the time comes. Of coming back to politics, 2027, I will be vying for president. I have made a decision of coming back to politics in full force. Kindly, I would like to ask for your votes when the time comes. Also, allow me to congratulate a young boy called Cool Kid. This boy is talented in predicting matches and giving people free betting tips and slips. Keep up, Cool Kid.
So thank you, President, outgoing President Uhuru.
Nauliza ni kitu gani kinachoendelea? Kwa sababu miaka 10 aliyesifika zaidi ni rais mwenda zake, Rais Kibaki. Alifanya nchi hii iweze kurudi katika mambo ya kiuchumi. Akichukua hatamu, uchumi wa nchi hii ulikuwa umeangamia.
Lakini alipokalia uchumi ukapanda kupanda. Kenya ikapata hazina ya kuvutia katika malimwengu. Dola ikaweza kuwa haitawali nchi tena. Kila kitu kikaratibika, mabarabara, mambo ya gari la moshi, barabara zake, mambo mengi yakaweza kuwa na taswira jipya. Ajira ikapatikana, biashara ikafunguliwa, mipaka ya nchi kwa nchi ikafunguka. Utawala mwema unajiletea sifa njema. Mkenya anachohitaji sio kiongozi tu, bali kiongozi kati ya haya manne: afya, elimu, ajira na usalama. Swali ibuka, je, ni kitu gani tena kimefanyika? Rais aliye ambaye ni William Samoei Ruto, kuna wengi wanaompigia debe wakisema mpaka iwe miaka 7. Naye aliyekuwa rais anasema ile miaka 10 haijamtosha, anataka kurudi kwa kinyang'anyiro cha mwaka unaosongea sana 27. Anataka kujipata kwenye debe. Nauliza, Kenya inafuata katiba? Ni nani wa kutetea katiba? Ni nani kielelezo cha kufanya katiba iheshimike? Kweli hali ambayo tunaiona inatuonyesha katiba inaheshimika? Sikiza.
Kaa hapo tu, kuna kitu inadumu. Waka hapo mambo mali yenu ichukuliwe. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo waka hapo mambo mali yenu ichukuliwe. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo waka hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo waka hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo.
Ni kitu gani kiliuma aliyekuwa rais? Ni ile mali aliyoacha, ni ile pesa aliyoacha, ni ile hazina aliyoacha ilimfanya akereke nyoyo hadi akatoa sauti hii. Ni kitu gani kilimkura? Ni kitu gani aliona? Ni siri gani hii aliona na akaweza kunena na vijana? Unakumbuka hata sasa hivi hali haijakuwa imeratibika, na hapa tunaona, sitaki kusema lakini unajisikizia, ni kitu gani kilimbeba mpaka akanena na vijana na kuambia mali yao inaporwa? Ni kitu gani anajua Mkenya hajui? Na kutamka haya akisema, enyi vijana, mali yenu inaendelea na kuporwa. Enyi vijana, mali yenu inaendelea na kutekwa. Anawaambia vijana wa Kenya. Kweli ni kitu gani kinachoendelea Mkenya hana habari kukihusu? Ni mambo gani fiche haya ambayo yanambeba aliyekuwa rais kutamani kurudi kwa kiti? Na tena kabla ya hayo kuna haya aliyoyatamka.
Bwana, sio kukakaa hapo wakaa hapo mambo. Fight for your rights bwana, sio kukakaa. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo waka.
Mkenya kweli anajua haki yake ni nini? Kenya anaamini haki yake ni katiba inayobeba sheria zote za nchi. Ikiwa katiba imehujumiwa, Mkenya atatoa haki yake wapi?
Mkenya hajui bifu na bichi. Mkenya anachotaka ni mambo manne. Mkenya atafurahi wakati ambapo
Hai, shavunjika mbavu.
Mkenya atafurahi wakati ambapo
Diploma na masters ana degree, kamaliza vitu vyote. Huyo alikuwa analilia ajira, anko ajira huyo. Jamani wasomi, ni mwanachuo huyo, ana diploma na masters ana degree, kamaliza vitu vyote.
Angalia,
Huyo alikuwa analilia ajira, anko ajira huyo. Jamani wasomi hai, ni mwanachuo huyo, ana diploma na masters ana degree, kamaliza vitu vyote. Huyo alikuwa ni mwanachuo huyo, ana diploma na masters ana degree, kamaliza vitu vyote. Huyo alikuwa analilia ajira. Chuo huyo ana diploma na
Mkenya kusoma amesoma. Mkenya nguvu za kufanya kazi anazo. Mkenya kujitolea ni mwenye kujitolea. Huyu amesoma, ana digrii, ana PhD, ana master, wengine wana certificate na wengine wana afya ya kuchapa kazi. Lakini angalia kama aliye na PhD anafanya hiyo kazi, yule hakubahatika na masomo atafanya kazi gani? Ikiwa aliye na master anafanya hii kazi, yeye hakubahatika na usomi, yeye atafanya kazi gani? Angalia, anatoka juu ili aweze kupatana na ajira. Hii ndiyo ajira ya mtu amesoma, na mtu hajasoma, ajira yake itatoka wapi? Ataipata wapi? Alafu swali ibuka ni je, ikiwa mtu amesoma ana master, kazi yake ni hii, mbona asipurukwe na akili? Mbona sukari isimwandame? Mbona kupanda damu kusimfuate? Akikumbuka yote aliyoyafanya, usomi wote wa miaka hiyo yote, akihesabu barua na makaratasi ziko kwake nyumbani, na ile kazi anafanya ndiyo hii. Ndiyo sababu Mkenya anafikiria kujinyonga, kujitupa au kutafuta njia yeyote ile ya kujitoa uhai, akikumbuka waliosoma na yeye aliwashinda, na baada ya miaka ya usomi, kazi anayopata ya kumpa mkate ni ile ile wenzake hawakubahatika na usomi wanaifanya. Kenya tunahitaji uongozi. Uongozi anaoinukia Mkenya ni uongozi unaoitwa uongo, uongozi unaoitwa hongo, uongozi unaoitwa udanganyifu, uongozi unaojulikana kama dhuluma. Manne yamemchanganya Mkenya, mambo manne yamemchoza Mkenya. Ya kwanza uongo, ya pili udanganyifu, ya tatu dhuluma, na ya nne mtwaliwa ni hongo. Mambo haya manne yanafanya Mkenya atamani kujiua. Mambo haya manne yamefanya Mkenya ahisi hayuko sawa na hayuko salama. Mambo haya manne yamemkera Mkenya hadi kumbeba na kuhisi kuona uzalendo wake umehujumika. Na kwa hivyo kiongozi ni nani katika nchi?
Matoleo kanisani wanalalamika, nikipata watu nyumbani wanalalamika,
Kwa sababu tumeona yale ambayo mmefanya, promise you and I swear to God, you try that again and you see what is going to happen.
nikienda kanisani wanalalamika,
Sisi hatutaki mchezo tena, kwa sababu tumeona yale ambayo mmefanya na wale ambao walifanya tutawafuata.
nikienda kutoa matoleo kanisani wanalalamika, nikipatia mtu pikipiki ama bodaboda wanalalamika.
Pesa ya serikali ni ya mwananchi.
Sasa my friends,
Sikiza kwa makini na
Tena, kwa sababu tumeona yale ambayo mmefanya na wale ambao walifanya tutawafuata. Pesa ya serikali ni ya mwananchi. Kwanza.
Huenda ikawa hii ndiyo imebeba aliyekuwa kiongozi wa nchi hii kufikiri kurudi na kutafuta nafasi. Ni nini hii inamlazimu kufikiria haya? Ni ushawishi wa watu au ni wazo limetoka ndani yake mwenyewe au ni nini? Mkenya, nataka komenti zako ukiwa popote pale katika diaspora. Nataka hapa katika runinga yako ya OYBN Breaking News, naomba usubscribe, naomba usubscribe. Unaweza kuwa na nafasi ya kulike, unaweza kuwa na nafasi ya kucomment, unaweza kuwa mstari wa kwanza kushare na wenzako. Naomba usubscribe. Wacha tusikize maneno ya mwanzilishi katika uongozi.
Kwa njia ya uaminifu tufanye mambo yetu yote tukiwa waaminifu na tukiwa watu ambao si watu wa kupenda kunyang'anya. Kwa hivyo, ndugu zangu, mimi nasema kwamba ikiwa namna hiyo, tukiwa na mambo kama hayo niliyoyataja, tutaonyesha tufanye biashara zetu.
Mtangulizi ambaye ni hayati Jomo Kenyatta, furaha yake akisema ilikuwa ni ajira iwe kwa kila mtu, biashara iwe kwa kila mtu, yaani shilingi mfukoni mwa Mkenya. Mkenya anapoikosa shilingi, Kenya ni kuanguka, huanguka. Siri ya kuinua Kenya ni Mkenya yeyote apate ajira ili nchi iweze kusonga mbele. Sikiza tena mwanzilishi hayati wa nchi hii.
Fanye biashara zetu kwa njia ya uaminifu, tufanye mambo yetu yote tukiwa waaminifu, kama ni katika biashara zetu.
Sema uaminifu upewe kipaumbele. Uaminifu unaua uongo, uaminifu unaua udanganyifu, uaminifu unaondoa dhuluma, uaminifu unaondoa udanganyifu au hongo. Ndivyo hayati mtangulizi anavyowalai Wakenya.
Tufanye biashara zetu kwa njia ya uaminifu, tufanye mambo yetu yote tukiwa waaminifu na tukiwa watu ambao si watu wa kupenda kunyang'anya. Kwa hivyo, ndugu zangu, mimi nasema kwamba
Mkenya
Wanalalamika.
Pesa ya serikali ni ya mwananchi.
Sasa My wanalalamika,
Sisi
nikienda wanalalamika,
You try that again.
nikienda kanisani wanalalamika.
Sikiza, kwa sababu we ni mzalendo Mkenya. Mithali mlango wa 20 mstari wa 26, kama Biblia inayotumika kuinua na kuapa kuipitia kwa kiongozi yeyote. Biblia inayoinuliwa juu wakati wa kiapo, kiongozi anapokabidhiwa uongozi. Mithali 20:26. Mfalme mwenye hekima huwapepeta wasio haki, naye hulipitisha gurudumu la kupulia juu yao. Sikiza tena, Biblia inayokulisha uongozi au mwenye kuongoza kiapo. Mithali 20:26. Mfalme mwenye hekima wapepeta wasio haki, Naye hulipitiza gurudumu la kupulia juu yao. Mithali 20 mstari wa 28. Biblia inayotumika kulisa kiapo kiongozi mtawala. Fadhili na uaminifu humhifadhi mfalme, na kiti chake cha enzi huthibitishwa kwa fadhili. Nirudie tena Mithali mlango wa 20:28. Biblia inayotumika kuapisha kiongozi mtawala. Mithali mlango wa 20:28. Fadhili na uaminifu humhifadhi mfalme, na kiti chake cha enzi huthibitishwa kwa ufadhili. Sikiza aliyekuwa mtangulizi hayati Jomo Kenyatta anasema nini?
Biashara zetu, katika biashara zetu tufanye biashara zetu kwa njia ya uaminifu, tufanye mambo yetu yote tukiwa waaminifu na tukiwa watu ambao si watu wa kupenda kunyang'anya. Kwa hivyo, ndugu zangu, mimi nasema kwamba
Bila shaka kituo ni chako OYBN, ukipenda tuite Oh Yes Breaking News. Na kwa nafasi hii, a like kwako, subscribe, a like, subscribe.
Hamuna kazi.
Naomba usubscribe na ulike, ucomment na uweze kushare. Mimi wako Oh Yes Breaking News, kituo kinachokuletea maibuko, vituko, sarakasi na hata vimbwembwe vya kila aina katika
Boda wanalalamika, wanalalamika.
Pesa ya God, you try that again going to happen.
Nikienda kanisani wanalalamika, kanisani wanalalamika.
Kwa sababu tumeona yale ya
Na kuwacha na hili, tutasikiza nani? Tutaandamana na nani? Huyu miaka 7, huyu nitapigania kinyang'anyiro cha mwaka 2027. Kenya tunafuata
Kienda kutoa matoleo kanisani
au mtu anafuata kile anawaza. Haja ya katiba ni nini? Haja ya katiba ni kulainisha nchi na kutosanisha nchi na kuheshimisha nchi na kufanya nchi ikae kama nchi. Ndio sababu jopo linakaa chini la kila upande huweza kutatua mizozo ya nchi kupitia katiba. Napo iasi katiba, tunarudisha Kenya kwenye matata. Swali ni lako Mkenya, fikiria kazi ya katiba ni nini?
Sisi God, you try that again.
Wanalalamika. Nikienda kanisani wanalalamika.
Sisi hatutaki mchezo tena, kwa sababu tumeona yale ambayo mmefanya
Nikienda kutoa matoleo kanisani wanalalamika. Nikipatia mtu
Naomba a like, comment, usubscribe na ushare. Subscribe. Kituo ni chako hadi next video. Kituo ni chako hadi next video. Jua kazi ya katiba ni gani? Katiba ni kizazi hadi kizazi. Kituo ni chako OYBN Breaking News. Kituo
wanalalamika.
tumeona yale ambayo mmefanya na wale ambao walifanya tutawafuata.
Nikipatia mtu pikipiki ama bodaboda wanalalamika.
Pesa ya serikali ni ya mwananchi.
Sasa my friends, kwani nyinyi hamuna kazi?
Kwanza ni kwa mwananchi. Sisi hatutaki mchezo tena.